Tumemaliza na Alikiba, sasa tumemia kwa kijana wake. By the way, ni msanii wake Kings, yuko kwenye lebo yake King Music na ndo ameachia ngoma ambaye inasumbua sana mjini ya Gobu Kill.
Yeah.
Mambo vipi ndugu yangu?
Poa poa sana bro.
Uko fresh?
Uko fresh kabisa. Kwanza shukrani sana. Nashukuru sana kwa sababu watu wamenionyesha kwamba ni kweli walikuwa wananisubiria kwa muda mrefu. Kazi imewafikia, wameipokea kwa mikono miwili. Wanazidi kunitia moyo wa kuendelea kufanya kazi zaidi na zaidi kwa sababu unajua mziki sasa hivi una changamoto nyingi.
Exactly.
Yaani wasanii wanakutana na changamoto nyingi sana tofauti tofauti, lakini fans wangu wamenionyesha kwamba si tunakupenda na mimi nimeona. So nawashukuru sana kwa hilo na nawapenda pia.
Okay, sawa. Tunavyoongea sasa hivi ngoma yetu na kama masaa mangapi hivi?
Kama masaa matatu sijui manne.
Lakini babu angalia pressure yake huko.
Masaa matatu manne.
Yeah, mapokezi makubwa sana.
Namshukuru Mungu, namshukuru sana Mungu.
Okay.
Namshukuru.
Unawaambia sasa vipi watu ambao wanahisi labda hii tunatembea kwa sababu Alikiba yupo?
Hatutembei kwa sababu Alikiba yupo. Yaani sisi mfano hata mimi hata Alikiba asingekuwepo kwenye ngoma yangu, mimi najua watu wangeipokea vizuri kwa sababu tayari unajua tayari sisi kila mtu ana fans wake.
Yes, ana fans yake.
Yes. Kwa hiyo hata asipokuwepo Ali na next song niko mwenyewe, yani sijamshirikisha Ali, sijamshirikisha mtu yote. Na wataya ngoja ninyamaze kimya.
Watayaoga. Okay, sawa. Tumetoa ngoma kali sana lakini tunachukua muda mrefu sana bila kuachia nyimbo. Huu ni utaratibu wa ofisi au wewe mwenyewe unakuwa bado hujajipanga?
Unajua iko hivi, sio kujipanga. Mimi kwa uelewa wangu mdogo ni kwamba muziki ni biashara. Sasa biashara ikiingia sokoni lazima kwanza imalizike ndio iweze kuwekwa biashara yenyewe. Yaani bidhaa lazima iishe ndio uweze kuchukua bidhaa nyingine kuirudisha tena sokoni. Kwa hiyo kitu kama bado na pia kwanza mimi namshukuru Mungu, sisi karibu nyimbo zetu zote huwaga nyimbo za kuishi.
Kitambo sana.
Ya nyimbo za kuishi, yani
Haziendi kwa upepo.
yani haziendi kwa upepo, ni nyimbo ambazo zinakaa. Kwa hiyo yani it's like kama bidhaa imeingia sokoni, wacha iuzike kwanza mpaka iishe.
Alafu
Ndio itawekwa bidhaa nyingine. Yani ndio utaenda tena kwa wapi huko tutarudisha tena bidhaa dukani.
I see. I see.
Lakini kama bado bidhaa bado dukani watu inahitajika, watu bado wakifika, bwana hiyo ipo, bado ipo.
Inahitajika.
Kwa nini nichukue nyingine nilete?
Okay, Basi sawa.
Umeona yeye? Na tunaenda kibiashara zaidi. Sio kwamba unakuta labda nyimbo zipo.
Nimekubali.
Kama sasa hivi video zipo, mbona nyingi tu zipo ndani.
I see.
Kama hii mimi nimeshoot ipo tu, ilikuwepo tu ndani.
Okay.
Ipo kama ilikuwepo ndani kama miezi sijui 6 7 ipo.
I see.
Lakini
Kwa sababu ni ngoma ya kuishi.
Tuna target zetu ambazo huwaga tuna target, hatuwezi kufanya tu kwa sababu mtu fulani anafanya tu na sisi ndio tutoe hivyo, hapana.
Mmeziweka.
Sisi tumejibrand hivyo.
Okay, sawa. Nimekubali.
Yani unajua kila mtu anajibrand the way ambavyo yeye anataka kuwa.
Yeah, okay.
Sisi tumejibrand kwamba tunatoa ngoma, watu waisikilize, wakiichoka ndio tunatoa nyingine. Mimi bwana kwenye mziki rasmi kabisa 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 nimeingia mwaka 2013. 2013 baada ya kumaliza mambo yangu ya shule nini, nikakaa na nikafikiria kwamba hebu acha niingie kwenye biashara ya mziki rasmi, nipambane huku nione itakuwaje. 2013 mimi nikaanza kazi rasmi, lakini kazi nilianza kutoa 2015. So miaka miwili ile nilikuwa najibrandi na kutengeneza mikakati ambayo kazi ikitoka watu waweze kuiona zaidi na zaidi na iweze kusogea mbele zaidi. Kwa hiyo 2013 nimeanza kuimba yani rasmi kabisa kwenye mziki. 2015 nikaachia Rudi. Baada ya kuachia Rudi,
Nisaidie ile. Hivi ile nisaidie nyingine.
Nikwambie.
Nikwambie.
Baada ya kuachia Rudi nilikaa tena miaka miwili.
Mzee, ulikuwa unajishughulisha na nini hasa?
No, unajua acha nikwambie kitu kimoja, mziki una changamoto nyingi. Mziki una changamoto nyingi sana na kila msanii ana changamoto zake ambazo anazipata, ila nyingine zinakuwa siri yake.
Okay.
Kwa hiyo nilikaa miaka miwili nikaja kutoa Nikwambie. Nikakaa tena almost kama miaka mitatu. Ndio nikaja kuibuka kwa Kings Music. Lakini yote hayo namshukuru Mwenyezi Mungu, pamoja na kukaa kimya, nikirudi watu wananipokea.
Watu wanakubali uwezo.
Watu wananipokea, namshukuru Mungu. Kwa hiyo hivyo mapambano ndio yameanzia huko mpaka hapa tulipofikia, sio haba.
Okay. Safi kabisa, safi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wanazidi ku respond.
Okay, sawa.
Yeah.
By the way, Mpaka hivi sasa kutoka 2013 mpaka 2019 ni miaka 6. Tumefanya mziki wenyewe kama wenyewe, lakini sasa hivi tuko chini ya Alikiba akiwa na lebo yake ya King Music. Tofauti gani unaiona Kill na unajiona wapi?
Tofauti ipo kubwa sana kwa sababu miaka miwili mitatu nyuma huko, minne nyuma, nilikuwa napambana mwenyewe, sina management.
Sasa hivi
Sometimes nilikuwa natafuta mwenyewe interview. Sasa hivi mambo yamebadilika, siwezi kutafuta mimi interview.
unatafutwa?
Kuna ma managers wangu wana confirm wao, na wengine pia, wengine wananitafuta mimi.
Ah, yeah, sure. Yeah,
Kwa hiyo ni step ambayo sikuwa hivyo, sasa hivi niko hivyo.
kubwa.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, ni step pia nimevuka, najiona mbali, mimi najiona mbali kiukweli, sio mnafiki wala sio muongo. Najiona mbali na imani Mwenyezi Mungu atanifikisha huko napotaka nifike.
Exactly.
Lakini ni pakubwa sana ambapo nimeplani mimi nifike. Kama Mwenyezi Mungu akinisaidia nikafika, basi nafikiri Tanzania yote itasimama tu.
Itasimama, itaelewa Kill nani. Okay, sawa. Mwaka 2019 tumefanya matukio makubwa sana. Mbali ya kutoa ngoma tukiwa King Music, lakini pia tumefanya moja ya tamasha kubwa sana ambalo sijui kama ushawahi kuperform before, lakini naamini ndio ilikuwa ni mara ya kwanza.
No, mara ya pili.
Mara ya pili?
Fiesta mara ya pili.
Yeah. Mara ya kwanza ilikuwa wapi?
Mara ya kwanza Kings Music tuliperform mwaka jana.
Ya hapa da.
Ya hapa da, yes.
Ah, okay, sawa. Basi tumefanya
Ya hapa da. This one is hii ni mara ya pili.
mara ya pili. Okay, sawa. Tumefanya show kubwa sana na naamini experience ya kufanya show kubwa kama hizi tayari tushakuwa nayo. Unahisi ukiwa jukwani utamu wako uko wapi?
Mimi bwana nikiwa jukwani sijui kwa nini nakuwa na mzuka sana.
Yeah.
Yaani mzuka unapitiliza mpaka Ali huwaga ananiambia, "Ii, Kili bwana wewe mbona unamzuka kuliko wote? Yaani wewe unamzuka hata mimi umenipita yani. Wewe vipi?" Naambia hamna, mimi sijui nikoje, yani si mwenyewe sijui yani nikipanda tu kwenye stage yani nakuwa na mzuka ambao umepitiliza. Kwa hiyo kuchangamka kwangu vile watu wanapenda, unaona huyu kachangamka. Of course, obvious stage hutakiwi kuzubaa. Ukizubaa kuna kitu fulani wewe mwenyewe utakuwa yani unajipoozesha mwenyewe kwenye kuingia tu kwenye moyo utapooza.
Utajua.
Kwa hiyo unatakiwa umechangamka. So uchangamfu wangu pale ndo watu waga wanapenda.
Okay, napenda. Okay, sawa. Tuzungumzie ngoma yetu ya Gubu. Gubu idea ilikuwaje kwanza?
Gubu kwanza watu wajue ni nyimbo ya muda mrefu.
Okay.
Yaani asilimia nyingi sisi nyimbo zetu, kila nyimbo inayotoka yani sio mpya kwetu. Nyimbo ya zamani, yani ni nyimbo ina miaka miwili.
Miezi kadhaa.
Miaka miwili ama mwaka mmoja na nusu. Serious nakwambia hii Gubu. Na mwaka mmoja na nusu ama miaka miwili. Ni nyimbo ambayo mimi nimeanza kuiandika mimi mwenyewe, nilitafuta idea mimi mwenyewe, mpaka idea ya beat mimi ndo nimetoa. Sawa. Tulianza kufanya demo nyumbani pale na Chidi. Chidi unajua Chidi ni producer pia, ana produce. Chidi yule wa Kings.
Ya Chidi wa King.
Ana produce pia. So nakumbuka ilikuwa siku ya Idi mwaka juzi sijui. Asubuhi nikamwambia Chidi njoo ugonge hii, sikiliza ninavyokupigia. Nikampigia mimi kwa mdomo akagonga hivyo hivyo kama ilivyo. Basi yeye akatoka, mimi akaniacha nyumbani nikawa naandika tu. Nimeandika tu verse.
Yeye aligonga biti tu.
Yeye aligonga frame. Nilimuelekeza mimi hapa yani nikamuelekeza frame akagonga, akaniachia beat ile. Yeye alitoka siku alikuwa na safari zake, mimi sikutoka. Kabaki tu nyumbani pale nikaiandika, nikamaliza verse moja. Verse ya pili sikuandika. Nikasema sasa hii nyimbo nimalize mimi ama nimweke nani?
Unaona mtafuta.
Lakini the way siku zinavyozidi kwenda nikaona lakini huyu mbona kama Alikiba huyu akikaa huyu atatisha sana.
Takobela.
Basi mimi nikaiacha pending ile. Kuna siku nikamtafuta Moko, nikamwambia Moko, kuna idea fulani nataka nikupe, tuone tutafanyaje. Akaniambia chukua data njoo nayo studio. Mimi nikachukua data kaenda nayo studio. Ndio kikatokea kitu hiki kilichotokea. Akagonga biti moja hatari. Kwa sababu ile aliyogonga nani Chidi ilikuwa frame. Moko akaja akaua. Alivyoua ikabidi mimi vocal ni rekodi upya. Maana nilirekodi mara kwanza.
Yeah.
Ila alivyofika kwa Moko alivyogonga tena beat, nikarudia tena vocal upya.
Kuona okay kuna mapungufu.
Kwa hiyo baada ya kurudia, nilivyomwambia Alikiba, nikamwambia bwana bro, mimi nataka upite huko. Akaniambia fresh.
Tupange siku twende kwa Moko, tukaenda studio siku moja tu. Sisi huwaga tukiamua kufanya ngoma siku moja tu sisi tunamaliza nyimbo.
Sio sichukue miezi au wiki.
Na tukiamua hata siku mbili, yani I mean hata nyimbo mbili tunaweza tukafanya ndani ya siku moja na zikaisha zote mwanzo mpaka mwisho, yani hata kesho unaweza ukaitoa. Kwa hiyo tukaenda pale akamaliza siku moja tu akamaliza, tukamwachia Moko. Moko akawa anahangaika nayo tu studio, imekaa studio, imekaa sana studio, imekaa sana huku tunaendelea na kufanya project nyingine, na kuna project nyingine kali zaidi ya hizo ambazo umezisikia pia nazo zipo, zilikuwa zimewekwa banka kama hiyo. Kwa hiyo yani project zetu, afu sisi project ambazo ziko zimewekwa ndani ndio project ambazo zinakuja kutusua.
Okay.
Yani waga sisi hatupendi kutoa, tunafanya nyimbo leo labda next week inatoka ama baada ya siku mbili tunaitoa. Hapana. Unaweza ukafanya nyimbo imekaa, lakini tunajua kabisa hii ikitoka msiba, ikitoka hii msiba, acha ikae tu, lakini ikitoka msiba ndio hicho.
Okay.
Kwanza kabisa watu wafahamu kwamba Moko mimi ndo nimemuintroduce Moko kwa wasanii wengi sana, mpaka sasa hivi wanamfahamu.
Na ile Moko
Ni mimi hapa, sauti yangu. Moko mimi nimeanza naye kuhaso kipindi ambacho studio iko Mombasa Gongo la Mboto. Mombasa Gongo la Mboto, mimi nilikuwa natoka Tabata naenda Mombasa Gongo la Mboto, natoka Tabata naenda Mombasa. Lakini kipindi hicho studio ilikuwa frame. Frame kama duka tu. Umeona? Yani hapo hatuelewi wala nini, tunapambana tu.
si twende tu.
Mara hivi mara hivi, tunapanda daladala, tunafanyaje? Yani unajua katika harakati za kuhangaika, kupambana, kutafuta kitu fulani kikae sawa. Kwa hiyo mimi sasa hivi I'm proud of him kwa sababu naona kwamba kila mtu anamkubali, yani mimi mwenyewe pia najiona kwamba na mimi naona kabisa na mimi nimemtengeneza mtu fulani ambaye anafahamika sasa hivi na watu, amefahamika, anafanya kazi na msanii mkubwa pia Alikiba, na wasanii wengine pia wameweza kumfahamu Moko, umeona. Kwa hiyo yani najisikia furaha sana, mtu ambaye nilikuwa napambana naye kipindi hicho, tunatembea wote barabarani, tunafanyeje, sasa hivi yuko sawa na mimi niko sawa.
Panda daladala nini.
Kwa hiyo yani
Unafurahi, okay, una enjoy boko. Okay, sawa.
na enjoy sana.
Moko, tumefanya kazi na baadhi, amini kampuni, viongozi tofauti tofauti. Sasa tuko kwa Ali. Wewe unamzungumzaje Ali? Ni kiongozi wa namna gani?
Ali kwanza ni kiongozi ambaye kama umekosea kufichi, anakwambia hapo hapo. Na kwa asilimia kubwa mimi binafsi naweza nikasema hicho mimi ndo napenda. Mimi hata wewe bro nikikukosea niambie. Yaani hapo hapo nitasema ya kweli huyu kwanza ananipenda ndio maana akaniambia.
Okay.
Kwa hiyo yani Ali ni mtu ambaye anapenda kufanya kazi, anapenda kufanya kazi nzuri. Yani sometimes anaweza akasema kwamba yani all the time yeye anaishi mziki.
Muziki.
Na sisi tukiwa nyumbani pia muda wote sisi tunaishi mziki. Huyu kipita huku nasikia huyu anaimba, pita huku nasikia huyu anaimba, yeye anaweza akatokea chumbani huku anaimba. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye kwanza anapenda sana kazi yake. Sema watu leo nataka niwaambie watu wajue kwamba Alikiba anapenda sana kazi yake. Sema watu wafahamu, wanachukulia poa tu, wanaona Alikiba kama vile sometimes anapuuzia vitu fulani hapo. Lakini hapana, ni mtu ambaye yuko makini sana kwenye kazi yake, ana mikakati yake ambayo amejiwekea kwenye kazi yake. Ni mtu ambaye ana mapenzi na kila msanii wake, abagui. Ni bosi wetu, lakini yeye anavyotuchukulia anatuchukulia sisi kama wadogo zake ambaye tumezaliwa tumbo moja. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye kiukweli ana mapenzi sana na wasanii wake. Yani ana mapenzi, ana mapenzi, ana mapenzi, na pia ni mshauri mzuri sana wa vitu tofauti tofauti, ambapo labda pengine umempelekea bwana hii nyimbo bro, hebu isikilize iko hivi na hivi na hivi, anaweza akaimodify akakuelekeza hiki na hiki na hiki, mwisho wa siku nyimbo ikawa iko poa. So ni mtu ambaye tunafanya naye kazi vizuri sana, tunapenda yeye anachokifanya na yeye anapenda sisi tunachokifanya.
Okay, sawa.
Wala tunamuappreciate na yeye anatu appreciate, which is good sana.
Okay.
Sijawahi kumzingua Ali hadi mpaka ikafikia situation hiyo akakuniambia akili hapo umezingua.
Kama
Hapana. Sijawahi, wala mimi mwenyewe pia sijawahi kumzingua yeye hivyo, yani paka yani
mlipishana labda kwenye kazi lini?
mimi sijui. Sijawahi boss. Sijawahi. Mimi binafsi sijawahi.
Okay.
Sijawahi kupichana na bro hivyo.
Okay.
Kabisa kabisa.
Tunamaliza mwaka. Huu ni mwezi wa 12, tarehe 10 na kitu tunaenda tunamaliza mwaka. Huu mwaka unaisha, bwana Kill. Tuko kwenye mziki wa Bongo Flava.
Una nyimbo gani tatu au tano ambazo unaamini nyimbo ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka huu?
Kuna nyimbo napenda sana nyimbo ya Darasa na kamshirikisha Maua. Inaitwa Shika ile nafikiri. Pia napenda nyimbo ya Maua yeye mwenyewe Maua inaitwa, katoa nyimbo gani Maua ile?
Ile kuna ile Yokote.
Yes, hiyo kote na kuna Mshumaa ya Alikiba kwa sababu ni nyimbo ambayo kwanza ya muda mrefu afu sisi wenyewe ndo tumei create.
Ulikuwa unaionea wivu sana.
Yes, yani sisi wenyewe ndo tumei create mpaka hapo ilipofikia. Kwa hiyo ni kitu ambacho tukisikiliza hivi na watu jinsi walivyoipokea tunasema da kweli sisi kumbe vichwa muda mrefu kweli muda mrefu sasa.
Ya kweli. Tatu hiyo.
Ya nne naweza nikasema kwamba nyimbo gani? Kuna mwanamke mmoja nyimbo yake inaitwa nimesahau jina yule. Lakini pia kuna Sherikoko ya Abdu Kiba. Alafu kuna nyimbo ya Jux, nyimbo ya Jux inaitwa iko kwenye album amemshirikisha Tommy Flavour.
Ah, okay.
Let me be your that one is hatari hiyo.
Okay, sawa. Tupe mistari miwili tatu ya Gubu, I mean Gubu, alafu tufunge.
Hasira, hasira za nini? Naomba urudishe moyo wako nyuma na dirika mie. Kwa nini eh, kwa nini eh? Tuzifute tofauti zetu, mimi na wewe sitokubali adhabu penzi lile silioni.
Kwenda kuimba hapo.